Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Maalim Fum Ali Garu.
Naam.
Ni mwalimu katika chuo cha kilimo hichi cha chuo cha kilimo Kizimbani ambao tunaita kiko chini ya State University of Zanzibar.
Naam.
Inaitwa State University of Zanzibar School of Agriculture.
Naam. Tayib. Na naona kuna zahma za fujo sehemu ya mbali kidogo, spika, nyimbo zilikuwa ni kubwa kuliko sauti zetu, lakini tutaendelea mbele.
Inshallah.
Hatukutaka kuinyime elimu kutoka kwako na mazuri yaliyoko hapa. Unaweza kutuelezea kinachoendelea hapa sasa hivi?
Kinachoendelea, School of Agriculture imenikabidhi hapa mambo mawili.
Naam.
Kwanza uyoga kama ulivyoona kule.
Naam.
Uyoga, serikali hii ya Mapinduzi Zanzibar imenipeleka huko China mimi na wenzangu watatu kusomea, walimu wenzangu watatu kwenda kusomea uyoga.
Naam.
Na mimi baada ya kurudi hapa Zanzibar nimekuwa kama parachute soldier.
Aiwa.
Landing while running.
Sana.
Niliporudi tu hapa nikazalisha hichi kitu nyumbani kwangu. Na baadaye nikahamishia teknoloji katika chuo cha kilimo Kizimbani.
Naam.
Tokea mwaka 2000 nimehamishia pale chuo cha kilimo Kizimbani, yani tu mwaka 2000.
Naam.
Na baada ya kuzalisha huko pale chuo cha kilimo, lengo kubwa la taasisi ni kutoa mafunzo kwa wanafunzi na wakulima mbalimbali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa chuoni, pale chuoni wanafunzi wanaofanya special project zao wapo ambao wanachukua hii mambo ya mushroom wakawa wanafanya, na vile vile wakulima ambao wamekuwa na hamu ya kuzalisha uyoga, kuna kitu tunakiita tailor-made au module courses. Wanakuja wanasoma tailor-made courses hapa na kisha wanaendelea na kwenda kufanya huko shambani.
Naam.
Kama hapo unavyoona pale kuna mkulima Binema yule, yeye ni katika wakulima ambao amesoma Kizimbani na sasa hivi anafanya vizuri sana. Ndio maana tukamwita hapa tushirikiane naye katika lile tunaoliita PPP, yani Public Private Partnership. Kwa hivyo tunashirikiana naye yule.
Naam. Na tunashukuru kwa hilo na tumepata mengi upande wa kule, upande wa mama ma.
Oyster mushroom.
Naam. Kwa hivyo hapa sasa naona kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona ni kama mimea, lakini wanaotizama hatujui hasa kunaendelea nini hapa.
Hapa lengo hasa unajua kuna kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza wanaita indigenous technical knowledge.
Naam.
Taaluma ambayo iko kwa wakulima, ambayo taaluma hii wakulima wanayo, lakini bado haijafika kwa Wazanzibari au Watanzania wote au walimwengu wengine. Kwa hivyo sisi tunaichukua taaluma ile ya indigenous technical knowledge tumeileta hapa, na hapa tumetayarisha kitu tumekiita kule chuoni nimeanzisha plot tumeita the common medicinal plants of Zanzibar, yani miti mashuhuri ya dawa iliyopo hapa Zanzibar. Tumepanda kule kama aina 45 zipo pale, na hapa kwenye maonyesho tumeleta sampuli za miti hiyo
Ya kuhusu upande wa matibabu,
upande wa matibabu ambayo pia inatumika kama lishe na matibabu vile vile.
Unaweza kutupatia elimu ndani yake sasa hivi na ukatuonyesha miti hayo na faida yake?
Kwa kuanzia, tunaanzia na mti huu ambao ni mdalasini.
Naam. Huu ni mdalasini.
Huu ni mdalasini na mti huu ni dawa sana kwa sababu tuseme wenzetu kina mama katika mambo haya ya siku zao, kama kuna kitu kinapatikana irregular period, haiji kwa mpangilio maalum, ni kuchukua gome hili akachemsha akanywa, na haina tatizo lolote, anakunywa.
Gome nini? Ganda hili?
Ili gome ili ganda lile, baada ya kuchuna ile gamba lake lile.
Wasema sasa ni hii stem ama sema leaf.
Ni baada ya hichi kigogo unabambua unapata lile gome lake gome, unabambua lile gome unakuwa mnene.
Huu mti huwa ni mnene kawaida, Ah, sio Ni primary tu hii.
Huu ni mche tu. Mche tu.
Au kindergarten.
Kwa hivyo kwa mfano kama hii tunavyoona hapa, hichi kigogo hichi, sasa hivi Ule ule huu.
Naam. Ni ule ule.
Kwa hivyo kile kiichi kigogo ndo tuna kipara nje kutoa uchafu, baadaye tunabambua, kisha tunasaga, tunapata unga. Unga ule ukichanganya na asali unapata kitu safi sana ambacho uko duniani huko.
Kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa World Panacea.
Aha.
World Panacea ni maajabu ya dunia, kwa sababu ukitumia huu mchanganyiko wa asali na mdalasini, ukila, ikiwa umekula fresh tu kwenye kijiko au umeweka kwenye mkate kama mbadala wa jam, basi inafanya kitu kama vile kwenye kompyuta tunasema Google. Google sinakuwa ina search Kwa hivyo na kwenye miili yetu tukitumia unga wa mdalasini na asali, inakuwa inakwenda kusearch, inakwenda kusearch matatizo, ikiwa goti linauma, ikiwa nyonga, ikiwa kichwa, ikiwa nini, inatibu matatizo yale.
Chochote unachotaka. Naam.
Ndio tukapata hii World Panacea.
Naam. Na nyingine katika hizo?
Katika hizi nyingine ni huu mmea huu ambao tunaita mvuje.
Mvuje.
Ule mdalasini nimesahau kidogo.
Mdalasini kwa kizungu unaitwaje?
Samahani, ule mdalasini ule, huu mdalasini kwa lugha ya Kiingereza unaitwa cinnamon, eh?
Naam. Naam.
Cinnamon, na lugha yake ya Kilatini unaitwa Cinnamomum verum. Sisi Waswahili tunaita mdalasini. Kule bara utasikia wenyewe wanaanzia na Abdala, eh? Wanaanzia na Abdalasini. Kwa hivyo yote ni ule ule, sio Abdala mtu, inakuwa Abdalasini.
Kwa hivyo Unguja hapa unamea mti kama huu?
Mti huu wa mdalasini hapa Zanzibar unamea katika aina zote za udongo, zote kabisa, hauna tatizo lolote, hauna kinyongo.
Na inapatikana kwamba maana shaka yangu ni kwamba hizi mdalasini kwamba si organic. Wewe wasemaje? Ama zinapatikana ambazo ni organic?
Sisi katika
Maana mara nyingi msikia anakuambia zinatoka bara. Zinatoka bara.
Sisi hapa Zanzibar kilimo chetu, kwa sababu katika organic kuna aina mbili za organic.
Naam. Naam.
Kwanza naweza nikasema bidhaa zote tunazozilima hapa Zanzibar, kuna kitu kinaitwa conventional, yani kama ile mipunga kutia mambolea au mboga mboga kutia mbolea za kemikali.
Naam. Naam.
Lakini vitu kama hivi viungo hivi kuna aina mbili za organic, ukiacha ile ya hiyo tuliosema hizo mboga mboga ambazo zinatumia madawa, hii haitumii madawa. Lakini hizo aina mbili za organic, ya kwanza inaitwa organic by default. Yani ile organic tuliozaliwa nayo tu kibahati bahati tu hivi sisi Wazanzibari. Na ya pili kuna certified organic, ambayo hiyo ni organic ambayo inabidi mtu ukaguliwe, ufanyiwe inspection, na kuna shirika ambalo linatufanyia sisi wakulima wa zoni hapa, linaitwa Lacon, shirika ambalo asili yake ni huko EU, European Union, katika nchi za Europe huko. Wanakuja wanatukagua na bidhaa zetu tunaziuza katika bei nzuri ambayo na yenyewe wanaita premium price.
Okay.
Na mvuje.
Naam. Mvuje kwa kizungu inaitwaje?
Mvuje kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita mvuje kama hivyo sema. Kiingereza wanaita curry leaves.
Okay.
Na jina lake la Kilatini, nikisema la Kilatini ni jina ambalo tunawasiliana sisi tuliopitia fani hizi dunia nzima, Mchina, Mrusi, Mjerumani, Marekani, mtu yoyote anaita jina hilo hilo. Huu unaitwa Murraya koenigii, jina lake la Kilatini au botanical name, Murraya koenigii. Mti huu ni mti mmoja hapa Zanzibar ni mashuhuri sana, na siku za nyuma ulikuwa unatumika zaidi kutokana wanaotumia zaidi walikuwa ni wenzetu wa Zanzibari wenye asili ya Kiasia, yaani wale jamii za Wahindi. Sasa hivi mpaka Wazanzibari ambao ni weusi au wengine wote Waarabu, Wahindi, sote Wazanzibari sote tunaotumia sana. Na mti huu wao wenzetu wale walioanza kuutumia sasa hivi wako mbele zaidi kuliko sisi. Katika jamii vyakula vyao vyote wanavyopika wanatumia huu. Kama sisi sasa hivi mpaka na sisi tunatumia kama katika samaki kukaanga, unatumia huu, unatumia katika chai, unaweza ukatumia katika uji. Ni mti mmoja mzuri sana.
Je, kwa upande kiafya unatibu shida gani?
Kiafya huu kwanza una sifa ya kutoa gesi chafu kwenye mwili wa binadamu.
Naam.
Alafu vile vile tunauita antioxidant.
Aha.
Antioxidant ni lugha ya Kiingereza, vijana wanasema lugha ya meli, ambayo Kiswahili chake ni una uwezo wa kutoa. Alafu una vile vile kuna kitu hizi zinaitwa ulcers.
Naam.
Mambo ya vidonda vya tumbo, eh? Huu una kinga au unatibu vidonda vya tumbo katika stage zile za awali vizuri sana.
Naam. Okay, kuhusu ile cinnamon ya kwanza, sijui kama niliwahi kukuuliza inatibu shida gani? Pressure na
Ile kama nilivyosema ni World Panacea, yani Maajabu ya dunia pale mwanzo
Pale palipo dhaifu panakwenda ina clear.
Ina clear kabisa.
Kwa ufupi ni antioxidant in general.
Ni general nzuri sana.
Sawa sawa. Tunasonga mbele kwa mti wa tatu kama
Mti wa tatu ni huu ambao mti wake mkubwa ni huu hapa.
Unaisha kama mtende huo.
Huu umekaa kama mtende, lakini huu ni mpoopoo. Kama Zanzibar hasa inajulikana kama ni, tunasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba ni very cosmopolitan country. Ni nchi ambayo ina mchanganyiko, ina asili ya watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano, unaweza ukatembea huko mjini ukawakuta wenzetu, ukimtizama hivi Mchina 100%, ukimwangalia Mchina, lakini kumbe sisi wenyewe tunamwita Mchina tambi hapa. Eh? Kwa hivyo yule ukifika unaona anazungumza Kipemba au anazungumza Kimakunduchi au usije ukashangaa, au kamkuta Muhindi hazungumzi Kihindi, anazungumza Kimakunduchi, kalijaje nini, usishangae. Kwa hivyo Wazanzibari wenye asili ya India au Asia ndio wenyewe ambao wanatumia sana zile popo, eh? Nikisema popo ni kama hizi ambazo ziko chini ya hizi popo, wanazichuna hizi, inapatikana ile popo yenyewe kama hii. Ikisha kupatikana hii Ngumu sana.
Sijua ngumu kabisa hizi. Wanatumia kwenye tambuu.
Kwanza Inabanjwa hii, kuna kitu kimekaa kama pakari, inabanjwa, inapatikana kipande kidogo ambacho kinaingia mdomoni vizuri.
Tambuu. Sawa sawa. Ndio mti wake huu.
Ndio mti wake huu.
Unapatikana kwa njia ya mizizi kwa chini.
Sasa hii ikuzaliwa zinazaliwa juu.
Unguja inakuwa hii.
Inakuwa vizuri sana, hasa zile tunaziita plantation area, zile ardhi nono zile. Ardhi nono kwa mfano kama Kiboje, Kizimbani, Fuoni, Mwera, wapi. Hii inakubali vizuri sana. Na baadaye hii inachukuliwa, inachanganywa na chokaa. Chokaa ambayo ishakuwa treated, haina ukali hata kidogo.
Umaanisha nini kwa Kizungu the word chokaa?
Chokaa ni ile wanasema calcium carbonate, ambayo imeshakuwa imepozwa kabisa. Inachanganywa na ile popo pamoja. Halafu na jani ambalo sasa hivi limenyauka kidogo, nimeweka hapa jani hili la tambuu ambalo harufu yake nafikiri mtu yoyote akisikia harufu ya tambuu, mimi inanifurahisha, lakini kuna watu wengine wanasema inawakera. Hii harufu ya tambuu, lile jani la tambuu.
English word kwa tambuu nini?
Inaitwa betel leaf. Na ile popo kwa Kiingereza inaitwa betel nut. Jina lake la Kilatini betel nut inaitwa Areca catechu. Eh? Ni botanical name yake Areca catechu. Ukisha kuchakua, tunakuwa tunauliza wale Wazanzibari wenzetu wale ambao wana asili ya Kiasia. Tukiwauliza wanatuambia kwamba mnapata nini mkichakua? Wanatuambia wanapata kuwa hai, eh? Kama vile mtu kupata nishai vile. Inakuwa usingizi upuzi hauji.
Kama steam vile.
Kama vile watu wa Kenya wanavyokula mirungi. Na hii inawasaidia wao kuwa hai, na vile vile inakuwa inawafanya wamezoea kula kababu sana na kachori na zile keki. Wakichakua ile popo wanakazanisha meno, meno yanakuwa yanachakua vitu nani sana. Na ile tambuu inapenya kwenye zile cavity, inakuwa ni kama inaua wale bakteria mbalimbali ambao wamo mle, na wao wakishakuwa hai, yani wako wanapata zile steam, na vile vile inakuwa inaongezea heshima, anasema vile vile ndani ya nyumba inaongeza heshima.
Kiafya unasemaje kuhusu nut hino?
Kuhusu hii popo na tambuu kiafya, ndio maana nikaitaja kwangu mimi naona nimeingiza kwenye kundi la ile mirungi kule Kenya. Kwangu mimi naona si nzuri sana, si nzuri. Lakini kila kizuri kisayansi kila kibaya kinakuwa na uzuri fulani. Uzuri wake kwamba mtu kama unataka kufanya kazi zako usilale siku hiyo, unaweza ukatumia, na vile vile ile tambuu ikipenya kwenye cavity itakuulia wadudu na meno kuyafanya yawe madhubuti vile vile.
Sawa sawa. Naam. Na jingine?
Jengine kuna mmea hapa, mmea wetu mashuhuri ambao mmea huu Zanzibar, Wazanzibari wengi si kama tunaupanda. Huu unakuwa kama mmea pori, tunaitwa mchakati.
English word?
Huu mchakati, mimi mpaka sasa hivi jina lake la English na Kilatini si ufahamu, lakini mchakati huu dawa nzuri sana ya pumu, pumu za watoto. Huu kuitengeneza dawa yake rahisi tu. Unachukua majani, unaosha, ukisha kuosha unakamua, na Ukishakukamua kwenye kikombe na yale maji vizuri umekamua, unaongeza, wenyewe unasema pinch of salt kwenye kile kikombe kidogo sana, chumvi chache sana unaingiza, unakoroga, alafu unaweka kama kwenye chupa au unaweka, ukiweka mle ile chumvi kwanza inasaidia vile vile kifua ile chumvi.
Chumvi yoyote?
Na chumvi sana sisi tunatumia ile ya unga katika kuingiza, hata kama hii ya kawaida, lakini unaitwanga. Alafu kwanza inasaidia kifua, baadaye chumvi ni disinfectant, inafanya ile dawa isiharibike, isioze haraka vile vile, japo kwa watu wengine wanaweka kwenye friji, lakini ukimpa mtoto isiwe na baridi, inakuwa inamsaidia sana kuondosha pumu. Mpaka baadhi ya watu wazima pia wanatumia dawa hii hii. Huo ndio mchakato.
Inamea Tanzania.
Inakubali vizuri sana.
Naam, mti mwingine?
Huu unaitwa mranaha. Kuna lazima hapa tufahamiane, kuna mrehani ule unaotumika ule kwa kuleta usingizi mnono, au kutengenezea vitu nyeti.
Naam. Naam.
Lakini huu mranaha, huu mranaha ni mti ambao kwa jina lake la Kiswahili mranaha, jina lake la English unaitwa datura, na jina lake la Kilatini unaitwa Datura stramonium. Unatengeneza matunda yanaitwa thorn apple, yale matunda yake, matunda kama yana miba miba hivi, na yanamea vizuri sana, unakubali vizuri sana.
Inaanamia hapa hapa Kwa upande wa tiba,
Tiba huu, yale maua yake yale kama yamekaa kama tarumbeta, yale kama trumpet, maua yale ni dawa nzuri sana ya kutibu pumu. Vipi natibu? Unaanika kwenye jua, halafu unasaga, unayavunja vunja hivi, halafu unatengeneza kitu kama chupri, eh? Unatengeneza chupri kama vile watu wanavyotengeneza ile sigara ya kutengeneza, ile chupri, ukesha ile Wanaweka mate kidogo, ukesha ile unawasha, unavuta.
Ndio. Sigara kali.
Sasa ukivuta moshi unapeleka huko ndani, inasaidia sana kwa sababu maradhi ya pumu mara nyingi vitu vilivyokuwa sumusumu kama hivyo vile sumusumu ndio vinafanya kuondoa ile pumu yenyewe.
Inasaidia sana kwa Naam.
Alafu kuna mti huu, eh?
Naam.
Kuna mti huu ambao ni mhina, eh?
Huu ni mhina.
Mhina huu, eh?
Akina mama wanafahamu sana.
Kwa Kiingereza huu unaitwa hena, eh?
Okay.
Lakini huu mhina,
Naam.
Muhina kwa kweli hena. Na kwa kweli mti huu hapa Zanzibar unatumika sana kama kumpamba bi harusi, eh?
Naam.
Ili bwana harusi afurahi zaidi.
Naam.
Na kutokana na hali hiyo mti huu kuna watu wengine hata sisi wanaume tunatumia kuweka kwenye kuche, baadhi ya kuche na nini, na kuweka kwenye ndevu kuzipaka ziwe na rangi nzuri.
Naam.
Mhina unatumika sana vile vile.
Naam.
Na huu ni dawa sana ya fungus kwenye pacho pacho humu Za miguu, eh?
za miguu.
Ile fungus ile unachukua majani unaponda ponda kidogo unaingiza mle, Inasaidia sana.
Naam.
Kuna wengine wanaongeza ndimu, lakini hata bila ndimu huu unatibu vizuri sana.
Unafanya vipi mpaka uweze kupaka? Unachemsha?
Unauponda ponda tu, unaponda ponda ukisha unapaka.
Una mix na maji?
Kama utachemsha utaingiza na maji ni haina tatizo, lakini vizuri unaponda ponda ile ikiwa inateleza teleza ile.
Baada ya kupanda kisha unatia maji unachemsha kidogo.
Ikiteleza vile umechukua umeponda inateleza teleza.
Oh, inateleza wenyewe tayari.
Watu wa bara na watu wa Bongo wanaita pombo, inakuwa kama pombo.
Aiwa.
Sasa ile unakamulia ndimu unakuwa inakata utelezi ule.
Okay.
Ukisha unaingiza kwenye pacho zile. Kwa hivyo ile fungus yote inaondoka.
Na mti wenyewe unapatikana Unguja.
Unguja unapatikana vizuri sana na mzizi wake huu.
Naam.
Wazee wamekataza dawa mbaya hiyo, eh. Ilikuwa zamani katika kuharibu mtoto. Pia unachemshwa huu mtu anakunywa, ambayo ilikuwa si dawa nzuri sana, eh.
kutoa
Na jengine ambao huu matumizi yake makubwa, Muhina, ukiwa muhina kweli safi, ukiwa mkubwa unatoa maua, eh?
Naam. Naam.
Yale maua yake kwa lugha ya Kiswahili cha Kizanzibari, lile ua la muhina linaitwa hanuni. Kwa maana kwamba lile ua ukimwekea mzee, kama kina mama akimwekea mzee nyumbani, inakuwa anacheka tu saa zote, anakuwa meno nje tu hivi, eh.
Tayib.
Sasa
Tayib. Naam. Wengine hawajui hayo.
Inakuwa hanuni.
Naam.
Sasa ndio maana ua la mhina likaitwa hanuni, anakuwa hanuni kweli mzee.
Aiwa.
Eh.
Tayib.
Hapa vipi hapa kimcheche?
Naam, tuendelee mbele. Naam. Kidogo.
Kuna zingifuri.
Naam.
Wanakuuliza.
Halo, zingifuri iko wapi?
Kidogo.
Sorry, eh?
Naam, tuendelee.
Huu mti ni mzingifuri.
Huu mti mzingifuri mdogo kabisa, na uzuri wa mti, ukipanda mti kama huu, kasi yake inakuwa kubwa sana kulinganisha na majiti. Ukilichukua jiti kubwa inabidi kama unakwenda kuling'oa mahala mara nyingi kafa uexcavate, inakuwa shida kidogo. Lakini mti kama huu ukienda ukiupanda, unatoa tu mfuko, unapanda rutuba kwa wingi, kasi yake inakuwa kubwa sana.
Naam, faida yake?
Faida yake
kwa kizungu
huu kwa Kiingereza unaitwa anato dye, eh? Anato dye, ile dye yenyewe sio ya kufa, DYE, eh? Yaani rangi hii mti, Mti huu faida yake kubwa sana.
Faida yake?
Kwanza unatoa ile kitu inaitwa safe food color. Eh? Safe food color worldwide, eh? Hii ni rangi ambayo ni ya chakula, dunia nzima inajulikana huko ya chakula, eh? Rangi ya chakula. Kwa hivyo matumizi ya rangi hii inatumika katika vyakula mbalimbali. Kwa mfano
Nielekeze kamera yangu kidogo kwa ndani wake.
Kwa mfano vyakula kama hizi jamii juisi, vyakula hivi makababu, manini yote yale unaweza ukaweka rangi hii.
Inaleta nini? Harufu ama inageuza rangi tu?
Hii inaua ndege wawili kwa jiwe moja. Harufu inakuwa sio kubwa, lakini rangi ndio kubwa zaidi.
Kwa hivyo utamu zaidi ni kuleta ile utamu wa macho tu.
Macho kwamba rangi inakuwa nzuri sana, rangi nyekundu inakuwa safi sana.
Rangi ya kile
Na hii rangi hii huyu hizi kokwa zake hizi unaweza ukazichukua moja kwa moja ukatengenezea kama kwenye juisi au kwenye mchuzi, ukaingiza moja kwa moja mle, ukakosha ikaingia, alafu unatumia kwa matumizi yako mwenyewe, inakuwa ile rangi umeshaipata.
Kiafya?
Na zikikauka hizi kokwa hizi ukizisaga kama donda sugu, donda haliponi na nini, ule unga wake ukiweka inaponyesha vizuri sana.
Ala.
Na watu wengine wanatumia hii kama natural lipstick, eh? Kwa hivyo inatumika hii sana kama natural lipstick, inawasaidia sana watu wanatumia, hasa wageni wetu wakija kutoka nje huko wanatumia sana kama natural lipstick.
Okay, na unautaje mti wenyewe
Alafu unavyoitwa Kwa Kiswahili zingifuri.
kwa Kiswahili?
English name anato.
Na Unguja ipo?
Ipo Mwala mwingi nakubali kuota.
kila mahali. Endelea, ulikuwa unaendelea kusema kitu katika mti huu.
Vile vile mti huu, hii kitawi chake hichi ukikata hizi pieces, wazee wetu walikuwa wanatumia kitu wanaita witri, eh?
Aiwa. Naam.
Tatu, wanaanzia tatu, sio moja.
Naam.
Tatu, tano, vipande hivi vitatu, vitano, saba. Hii unakata hii, unaweza ukatengeneza kama kizigo au ukaziingiza tu moja, lakini vizuri utengeneze kizigo kile. Unaingiza kwenye maji, unachemsha, unakunywa. Hii ni nzuri sana kwa wanaume. Kwa
Kwa tendo la ndoa.
Nzuri sana kwa sababu inaleta heshima. Mwanamume hii akinywa inakuwa hakuna kulala, inaleta heshima nzuri sana ndani ya Kwa hivyo
Tayib. Je, watu wamepotea kwa hilo sana na wengi wanatatizika kwa hakika, ambapo tiba kumbe ipo, watu wanakwenda tafuta vitu kama Viagra na kujidhuru mambo kama hayo.
Zile ni kemikali ambazo zinawazuru sana, zinakuwa na side effect kubwa.
Naam, kweli.
Lakini kitu kama hichi ambacho ni organic botanic, kitu ambacho botanic, hichi ni kitu kizuri sana kutumia katika jamii zetu.
Na kwa soko, mfano sokoni Stone Town kule market, unaweza pata vitu kama hivi?
Vitu kama hivi huwezi kukuta vinauzwa. Hii sasa hivi watu kama hivi tunavyosema, mimi nilifanya kazi vijijini na wakulima wakati niko kama bwana shamba wa Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Ndio kule kuna watu wazee wale na nini, wakati mwingine unakwenda kuwapa taaluma, mnabadilishana mawazo kuhusu taaluma ya kilimo.
Naam.
Baadaye na wao wanatupa taaluma hizi. Baada ya kuipata ndo kama hivyo nilivyosema, nimepanda ile miti kule Kizimbani na nyumbani kwangu nimepanda, na sasa hivi nimeona katika maonyesho haya Wazanzibari wenzangu au Watanzania kwa ujumla waweze, au binadamu wote waweze kufaidika na hii kwa ajili ya kujiwekea akiba mbele ya safari na mie huko.
Kuna neno hapa nataka kuhimiza kwamba bila shaka anayesikia dakika hii atafurahiwa sana kwa hayo maneno uliyoyataja sasa hivi kwa upande wa mambo ya kinyumbani baina mume na mke. Kwa hivyo wakitaka mtu akihitaji kitu kama hichi, je, watakipata vipi kupitia kwako?
Hapa Zanzibar Na nambari yangu mimi naitwa Maalim Fumu na nambari yangu ile 0777 41 44 61.
Naam. Naam. Naam.
0777 41 44 61.
Naam.
Na hata kama hawakupitia kwangu mimi, kuna mashamba tunaita Spice Tour.
Naam.
Spice Tour yoyote kama ukienda ili inoge basi lazima mti huu uwepo kwa sababu wao wanatumia zaidi kwa ajili ya ile kuboresha ile spice yao kwa ajili ya mambo ya lipstick na zile kuweka doti zile kama za Kihindi wanatumia sana.
Mabaniani wale.
Wanatumia sana mti huu.
Naam, asante sana. Tuendelee mbele, mashallah. Naam.
Mti mwingine ambao tunaweza tukaueleza habari zake vizuri hapa ni huu ambao ni pilipili manga. Pilipili manga toka unaupanda mpaka unaanza kuvuna kwa mara ya kwanza inachukua miaka 3. English name, kwa Kiswahili pilipili manga. English name yake inaitwa unaita pipa tu, eh? Pipa. Shona? Na botanical name yake inaitwa Piper nigrum, eh?
Naam.
Piper nigrum. English unaweza kusema black pepper, ndio inakuwa imekamilika. Lakini Piper nigrum ni jina lake la Kilatini ambalo watu sote tuliosoma kilimo duniani tunawasiliana.
Naam.
Huu baada ya miaka 3 unatoa kitu kama style hivi, zile kama zile vile vikonyo ambavyo havina ile pilipili, na ile baada ya miezi 4 inakuwa tayari zishapea vizuri. Na zinatumika sana kwa mambo yafuatayo. Kwanza inatumika kwenye vyakula mbalimbali kama vile kwenye kukaangiwa samaki, uji, na mara nyingi uji wa mtu wa mzazi, eh? Ilikuwa mimi sijajua kule mwanzo, nimekuja kujua hivi karibuni. Uji wa mzazi ile kuwekwa pilipili nyingi. Wale wazee wana elimu kubwa sana. Watu wengi wanafikiri elimu ni madigrii, PhD na ma masters na ma PhD na nini. Elimu ni ile taaluma mtu ambaye amejua toka siku amezaliwa mpaka siku anaondoka duniani. Wazee wetu nao wamesoma sana, wana elimu kubwa sana, na ndio maana ukaona wale dada zetu, mama zetu, wabibi zetu wale walikuwa wanawatelekea uji huu wanaweka pilipili manga kali, kwa sababu ile pilipili manga ina madini yanaitwa magnesium, eh? Ile magnesium inasababisha healing haraka haraka katika ile womb baada ya kusha kujifungua, inasababisha kuponya haraka haraka, na vile vile magnesium ile ile inaongeza maziwa mengi kifuani. Kwa hivyo inafanya maziwa yatoke kwa wingi zaidi kutokana na ile magnesium.
Ina element nyingine labda ndani yake, madini kwa upande wa kiafya mbali hayo?
Kwa upande wangu mimi zaidi nakumbuka ile hii magnesium ambayo kwa upande huo.
No.
Na vile vile hii pilipili manga, wale wazee sana wale ambao mtu unamkuta meno hana, lakini kama ameoa kijana anatoa watoto photocopy kabisa, yule babu meno hana, anaendea kibiongo hivi.
Ndio.
Lakini katika kukaangiwa samaki nyumbani, uji wake nini, anamwambia usisahau kumwekea pilipili manga Binti Makame, kwa sababu umesikia? Kwa sababu anajua pilipili manga ikiwekwa mle kwenye samaki, umesikia? Au kwenye uji, inakuwa tena usiku hakuna kulala.
Pilipili manga na hili ua lenyewe, hili jani lenyewe lina kazi yake ama mzizi ama stem yenyewe ama ni ile pilipili manga tu pekee?
Hasa kwa mfano sio msimu, ikiwa sio msimu, unaweza ukachukua hili jani ukalitwanga, kama vile tunaotumia jani la mvuje. Jani la mvuje unaweza ukalitwanga, ukalisaga vizuri, ukakaangia samaki, ukafanyia mambo mbalimbali. Kwa hivyo na hili jani la pilipili manga kama utaliosha vizuri, ukalitwanga vizuri, ukakaangia samaki, ukapikia mchuzi, harufu ile flavor inakuja na virutubisho utavipata, lakini tofauti na zile kokwa.
Aiwa.
Kokwa zinakuwa na mambo mengi zaidi kuliko jani.
Na mti huu unapatikana vile vile Unguja.
Vile vile unakubali sehemu zote, sehemu hizi zetu sisi hizi za ardhi tovu na vile vile maweni.
Na zote ni organic kwa hapa.
Kwa hapa kwetu sisi organic, na kama nilivyosema awali kuna organic, certified organic kama yetu sisi, na kuna organic by default ile ambayo watu hawajapasishwa
sana. Tayib.
La mwisho ano bado miwili.
Naam.
No, mitatu, ushaona mwingine upo hapa.
Naam. Tayib.
Kuna hii tunaita Zanzibar iodine, Zanzibar iodine. Mti huu watu wengi wanaupanda kama pambo nyumbani, eh? Kama pambo utakuta nyumba nyingi kule shamba kwetu unaweza ukakuta nyumba iko full suit, eh? Shona, lakini hasa sehemu kama zile za Jumbi Jumbi wapi kule wanaokaa ndugu zetu wale wa Kimakonde na kabla nyingine ambao hawaishi muda mrefu Zanzibar, wanarudi kwao, nyumba zao full suit za kuti, usafi mbele pale umesafishwa vizuri sana, lakini utakuta maua mbalimbali yamepandwa. Maua yale unayokuta mengi yale ni dawa dawa yale, eh? Kwa hivyo kwa mfano kama utakuta ule mchamda ule ambao sasa hivi hapa haupo, ule una rangi pink, maua pink au maua meupe.
Naam.
Mti ule mchungu sana ambao ni dawa ya sukari na maradhi mengine mbalimbali, lakini huu Zanzibar iodini mwaidini huu unatoa ua moja jekundu zuri sana ambao linafurahisha sana pale nyumbani. Lakini sisi Wazanzibari vile vile tunatumia mti huu, hili jani lake ili kama mtu ana fresh wound cut, kidonda kajichinja sasa hivi, basi ukiweka hii inatibu haraka haraka.
Kivipi sasa?
Unakata, unakata, ukikata unatoa utomvu.
unachukua tu unakata,
Ule utomvu ukisugulia hapa inaponya haraka haraka
ule utomvu wake sasa.
Ule ndio unaponya Kama rangi maziwa unaponya haraka sana.
rangi kama maziwa.
Mwingine ni huu hapa, eh? Nilisema kuna mwingine, yes.
Naam.
Au huu bora mwisho huu.
Haya.
Eh? Nimeona mti mmoja ninaupenda sana ambao unaota kwenye ardhi zote.
Naam.
Huu mstafeli, eh?
Aiwa.
Kiswahili mstafeli, English name anona. Ukisema anona, nani?
Alona ama anona?
Anona, eh?
Ni AL ama AN?
Anona, anona.
Anona.
N N, eh?
N O, Ndio mstafeli hiyo.
Anona, eh. Huu mti Anona species inatumika hata botanical wanasema anona species.
Faida yake.
Na faida yake huu bwana mti huu tunda lake likiiva pia linakuwa kijani vile vile, unjano kidogo sana lakini kijani.
Naam.
Na mmea huu majani yake yanatumika kama mtu ana kizunguzungu, anahisi dizziness, eh? Kizunguzungu, unafikicha majani, unakaa kitako mahala, ukinusa tu kizunguzungu kile kinaondoka.
Ala.
Halafu majani yake haya ukipikia, ukifanya chai, inasaidia sana chai yake katika mambo ya kujikinga na tumor. Tumor yani cancer.
Aiwa.
Katika early stage Tezi.
Tezi.
Katika hatua ya mwanzo basi ile kansa ina Unaikinga kabisa, unaweza ukaitibu kabisa, hakuna tatizo lolote.
Stage 1 cancer. Ina antioxidant yani.
Hii pia ina antioxidant, yani inatoa sumu kabisa.
Mashallah.
Inatoa sumu.
Na ni jani hilo.
Jani hilo.
Na dozi aina fulani utajua labda mtu mfano ukisema hivyo atajua.
Hii kwetu sisi hapa mtu anakuwa anatengeneza chai tu. Unaweza kaa katika chai yako ya kawaida ya mchaichai ukachanganya na huu, ikawa ile mchaichai ndio flavor unaoipenda zaidi, lakini na huu umeingiza, basi ile kazi ile tiba inafanya, na sio kwamba labda umejie overdose kunywa siku nyingi, hata haina tatizo lolote.
Ina, okay. Na tunda lenye, naam.
Alafu kuna ndugu zetu hapa wanakuja kutoka Amerika, wananunua haya majani haya. Kama wale wanakuja Spice Tour wanawekewa majani makavu haya kwenye packet tu, ananunua Ya mmea huu wananunua yale, wanakwenda kutengeneza, kwa sababu kwa wao sehemu nyingi wanazotoka, isipokuwa baadhi ya sehemu za Florida kama Marekani, inakuwa ndo kuna hali ya hewa kama ya kwetu.
Ya tunda hili.
Sehemu nyingi za kwao ni baridi, kwa hivyo huu mmea huu haukubali kuota kule. Kwa hivyo wanatumia majani makavu wao. Vitu vingi hivi nilivyovieleza hapa kwa wao watu wa Uingereza, Marekani sehemu kubwa au sehemu nyingine za Europe wanatumia makavu kwa sababu mabichi kwa wao shida kupata. Kwa hivyo sisi hatuna haja ya kuwaiga wao kutumia vitu vikavu wakati vibichi freshi tunavyo.
Na tunda lenyewe?
Tunda lake pia ukilitumia, ukilila unapata utamu wa tunda, lakini pia linasaidia sana katika mambo haya ya kukinga na kansa na vile vile kupata soft stool, eh?
Kwa elimu yako wewe, bora ni lile part 1 uliosema ama kutumia ganda, yani jani lenyewe, ipi bora?
Kwa habari hii ambayo tumezungumza hapa, jani linaweza likafanya kazi vizuri zaidi kuliko tunda.
Naam.
Jani inafanya kazi nzuri sana. Na katika jani kuna vitu vinaitwa meristematic cells, sehemu zile za juu za tishu zile. Kule ndo kwenye virutubisho vingi. Hata ile miti kwa mfano kama chai au miti mingine yoyote, ukisikia mti dawa, yale majani machanga yale ndio yenye dawa zaidi kuliko majani mapevu.
Lakini ukichemsha si zile nguvu za cells zitakuwa zimekufa ama?
Kwa kesi hii ya ukichemsha of course inapungua, lakini ukichukua majani mapevu virutubisho vitakuwa vidogo zaidi kuliko majani yale machanga.
Machanga, naam.
Mti wa mwisho kwa leo hii, mshubiri umeshanunuliwa tayari, kwa hivyo tumeshauondoa.
Naam. Naam, mshubiri ni In English.
Labda tutoe tu. Ule mshubiri unaitwa aloe, ule ambao sasa hivi umeshanunuliwa tayari wa mwisho. Kwa hivyo aloe vera ule ni mti mmoja mzuri sana.
Oh, aloe vera.
Mzuri sana.
Oh, kazi yake.
Mti ule unasaidia sana kama mtu unachemsha kwa ajili ya tumbo, unasaidia kutibu tumbo, na kama mtu anaumwa tumbo, na vile vile kama sisi tunafuga kuku wetu wa kishamba, kuku wa kienyeji hawa. Wale unaweza ukatwanga ile ukawekea kwenye maji yao wanaokunywa, unawakinga na maradhi mengi ya kuku, wanakuwa hawapati maradhi. Isipokuwa usiwaruhusu kwenda kwa jirani ambaye hatumii ile dawa ambayo inaweza ikaleta tabu. Na vile vile kama mtu kaungua na jua, jua limemuunguza sana, kama wenzetu watu weupe sana, albino au wazungu, wanakuwa wao unakuwa na sunscorch. Kwa hivyo unachukua unaponda ponda ile unapaka tu, ni nzuri sana. Na hata mtu aliungua moto unaweza kama maana kitu kizuri cha kutumia ni asali. Lakini asali ikiwa haipo, chukua shubiri, twanga, jipake, ngozi inarudi.
Kwa hivyo aloe vera ni subiri.
Shubiri, aloe vera ni shubiri.
Naam, naam.
Ni nzuri sana.
Ni lile ile kwamba jani lake tunachukua unachemsha. Ama unaponda tu.
Katika kufanya ni kunywa au
Kwa upande wa masala ya tuseme kidonda ama
Kidonda unatumia fresh.
Unatumia fresh kuponda.
Unatumia fresh, unaiponda, unatumia.
Na ukichomeka?
Ngozi imebambuka kwa moto.
Kwa mfano inatumika sana hiyo unaosema hiyo ya kwa mfano mtu anaumwa na sehemu mguu unamuuma sehemu ya unyayo labda, basi unachukua lile jani lililokuwa nene unaliingiza kwenye nini, kwenye kuka au kwenye nani, kwenye mkaa.
Naam.
Ukisha linatoa kama jasho nalikanyaga.
Aiwa.
Basi ukilikanyaga, ile kulikanyaga tu, basi mguu kama una matatizo fulani mwili utaona pia inatibu vizuri sana.
Naam.
La mwisho tunazungumza hii habari ya mti huu ambao ni mlangilangi. Mlangilangi ni mti mmoja sasa hivi duniani umepanda chati sana. Isipokuwa sisi Waswahili hasa kina mama, kina dada zetu wenetu wa kike wakiingia kwenye ushirikina vitu hivi kama mlangilangi, mkilua, sijui mpompia, mpachori, atakwambia sijui mna kuna shetani hapa na nini, ili mambo haya asitumie tu kwa ufupi. Lakini ni mti mmoja ambao ni mzuri sana na uzuri wake mlangilangi ni kwamba maua ya mlangilangi. Zamani mlangilangi lazima uchukue makwipi upopoe, Upopoe alafu ndio yapate maua. Lakini sasa hivi mlangilangi unafanyiwa katika teknolojia iliyoingia sasa hivi ya kilimo, mlangilangi unakatwa unachuma kama asumini vile. Kwa hivyo ni unayapata kwa wingi na chini kabisa unayachuma kama asumini. Sasa ua la mlangilangi huko nchi kama ya Komoro, na Komoro unalimwa sana na unapelekwa sana France. Huko Ufaransa mti huu maua yake yanatengenezwa perfume ambayo ni ghali kuliko perfume zote duniani. Unaitwa Chanel number 5.
Oh.
Perfume ya Chanel number 5 Unatokana na mti huu mlangilangi.
Inatokana na mti huu.
Na hapa kwetu Zanzibar maua hayo ndio yanatumika vile vile. Wakina mama wenzetu wanatumia sana maua hayo kwa habari ya kutumia ndani kama kuspray kama kitandani au kutengenezea mambo mengine nyeti katika maharusi na nini kwa ajili ya kumpamba biharusi, na inatumika sana. Na ikiingia langilangi vile vitu vinazidi kuwa ghali, vile vitu vinatengenezwa kwa sababu langilangi ni ua moja ambalo lina harufu nzuri sana. Na utafiti uliofanyika Marekani, nimekisahau chuo chenyewe, ni kwamba ukichukua ua la mlangilangi, kama mtu una stress, una frustration, una mazonge, umekerwa kama kazini, umekerwa wapi, una mazonge, kuna watu wengine mara anaenda kujitia kisimani, sijui anakwenda wapi, anataka kujitundika. Ukichukua ua hili ukikaa kitako mahala unanusa, basi ubongo unapata habari, unajiweka sawa wenyewe ubongo, Ubongo unajiweka sawa wenyewe, unajishtukia yale mawazo mabaya yote yanafanya nini?
Yanaondoka.
Yanaondoka kabisa.
Wonderful.
Utafiti huo umefanyika, wenzetu wa Marekani wamefanya utafiti huo.
Na inapatikana mti huu?
Mti huu unapatikana sana Na hapa Zanzibar huu mti huu wakati mwingine kama umeukosa kwenye nasari hizi, wewe nenda porini ambapo mlangilangi mkubwa upo, basi unautengenezea kitu, badala ya kuuchimba, badala ya kuuvuta, huu unaufanyia kitu kitaalamu sisi tunaita ku excavate.
kila mahali.
Huchimbui pale pale ulipo, unauchimbulia kuzunguka hivi. Ukisha unakuja kutoa na tofali lake. Ili tofali tunasema kama hili. Basi
naweza kuona kuvuta karibu ili jani, maana inatetemeka sana mkono. Nataka kuivuta kuangalia jani lenyewe kwa hii video. Ukiinamisha itakuwa bora. Na naam. Nipate kuonesha. Aiwa.
Na kilele chake.
Kilele chake.
Basi hapo ukikatwa huu unatoa matawi hivi.
Aiwa.
Yakiwa matawi yanaonyesha jeuri ya kutaka kwenda juu. Sisi ndo makhalifa yetu bwana, Ndovu wanakuwa nakubali kwetu sisi ndovu na ndo mnyama mbabe, nyati nane na mwenye anaamua sasa itakuja kuwa mlangilangi.
sana sana.
Unatafuta ngoyo unaovuta tu hivi. Unaovuta unakuwa unautengene unaufunga kamba wenye matawi yanatanuka chini, unavuna taratibu kwa
Unasema English word inaitwaje?
Huu kwa English unaitwa kwanza unaitwa lang lang kwa Kiingereza. Jina lake la Kilatini unaitwa Cananga odorata, Cananga odorata, Ile Cananga odorata ndio jina ambalo sisi tunawasiliana na wenzetu.
No.
Ikiwa Mchina ataita jina hilo hilo, Marekani, Mrusi, sijui Mjerumani alosomea kilimo ataita Cananga odorata vile vile. Kwa sababu ndo tuna network, tunawasiliana wenyewe kwa majina hayo ya Kilatini au botanical name.
Naam. Tumefaidika sana kwa hakika. Sijui kama kuna cha ziada katika hisi hapa ama ndio umemaliza. Maana naona huu mmoja umekufa hapa nusu yake.
Au nani mzingifu huu nani kokoa. Kokoa nilikuwa nakusudia tu kueleza kwamba kuna watu siku hizi unaweza kukuta mtu shokshoki anatafuna na kokwa. Umesikia, shokshoki anatafuna na kokwa, kokoa anatafuna zile kokwa zake.
Usiomshangae mtu huyu amefahamu kwamba kuna zinc. Ile zinc tulizungumza ile. Sasa na lozi, mtu akila lozi akichakua au zile karanga au zile korosho, mtu akichagua mbegu kama zile, ukichakua ukimeza vizuri, inakuwa ile zinc inakwenda kufanya kazi kwenye chumba cha silaha moja kwa moja. Sio tuliopitia jeshi tunaita AMAR, tuliopitia JKU sisi. Inaitwa AMAR, eh? Nafikiri mahali mmenifahamu hapo.
Naam.
Moja kwa moja
Lakini kuna na wengine hawaelewi kwa lugha yako ya juu na elimu fakiri kilimacho. Said Omar Abdallah amesema fiqh haina haya, kwa hivyo kiweka wazi ni ubora kielimu.
Labda niseme ukila vitu vyenye jamii ya zinki kama lozi, kama hizo kokwa za shokishoki au kokwa za Kokoa, korosho, zile zina madini ya zinc.
Korosho.
Ile zinc ndo nimetumia lugha hiyo, au mimi naweza nikasema zinakimbilia wilaya ya kati hapo.
Tendo la ndoa.
Zinaongeza sana, Zinatengeneza epididymis vile vile, mambo ya uzalishaji zaidi wa mbegu zile za uzazi.
Sana, sana. Sasa huu ndio huu mti wa, kwa hivyo ndio ule uliodhamiria ama?
Nimesema mimea hiyo kwa ujumla wake.
Kijumla tu.
Yenye vitu nani, zile mbegu ukichakua inaleta nani nzuri zaidi.
Na kumalizia, utashauri vipi wanaokutizama kwa kijumla, yani utatupa faida gani kumalizia?
Unajua kuna vitu mbalimbali, mimi naweza kusema kuna kitabu. Kuna vitabu, kuna kimoja kinaitwa Back to Eden, eh?
Naam.
Kuna kitabu ambacho hicho kikisoma unakuwa akili yako inarejea. Wale wazee wa zamani tusiwaone wajinga.
Naam.
Natoa tu hadithi kwamba kuna mtu na babu yake alimwambia babu, kumbe hujui kitu babu, eh? Akamwambia babu, mimi najua zaidi kwa sababu nimeona yale ya zamani sana, ya kati na ya kwee. Kwa hivyo yuko cumulative, wale wazee babu zetu wako cumulative, wanajua mambo mengi sana kuliko sisi. Kwa hivyo ni watu wa kuwaheshimu sana.
Naam.
Kwa hivyo taaluma hizi inabidi tuzitafute mahala zilimo haraka ili tuweze kuzigrasp, tuzichukue haraka, tuzifanyie kazi. Kitu kikubwa ni application. Ukiwa na taaluma huifanyii kazi, elimu yoyote ile ni ndege inaruka. Sisi wengine tumepata huko kwa wazee mababu kwenye elimu kwa wakulima. Sasa tumeziweka pale chuoni na tunaziweka hapa na mashambani mwetu ili watoto wetu na Wazanzibari wote wa Tanzania na watu wote ulimwenguni wapate taaluma hizi.
Mashallah.
Kwa hivyo watu wote tuwe na tabia hiyo.
Naam.
Alafu ukiwa mchoyo wa elimu, Mungu hakuondoshee, Mungu hakuongezei.
Allahu Akbar.
Inakuwa siku zote unabakia wewe, lakini ukiwa elimu kila ukiitoa, elimu ndo kawaida yake huwa inaongezeka zaidi.
Mashallah.
Kwa hivyo tujitahidi elimu zetu tulizonazo tuzitoe na bila ya tamaa sana na nini.
Mashallah. Kwa hivyo watu wakikutaji kama vile mwanzo ulivyotaja, namba tayari umeshazitoa. Nafikiri ukitoa tena kwa mara ya mwisho tutakushukuru.
Namba zangu mimi kwanza ni Maalim Fumu Ali Garu.
Naam.
Na nambari yangu ni 0777 41.
Naam. Naam.
Hiyo ndio ya Zantel ambayo imo kwenye WhatsApp na ambayo na namba nyingi, lakini hiyo ndio natumia sana mpaka kwenye WhatsApp.
Naam. Mashallah, barakallahu fik.
Asante.
Tunashukuru kwa elimu uliotubariki, uliotupa nayo, na tunakuombea Allah kubariki na kuzidisha elimu na umri.
Inshallah. Na mimi namalizia kwa kusema Allahu aalam.
Amin inshallah. Allahu aalam.
Mwenyezi Mungu ndio anajua kila kitu.
Ajua zaidi. Naam, inshallah. Asante, barakallahu fik.
Asante inshallah.